Hata mimi wacha nitafute mwanaume mwingine. Sasa nikawa nafanya usherati.
So wewe mwenyewe ukatafuta mwanaume au kuletewa?
Ndio. Hapana.
Endelea.
Sasa katika hali ndo nikapata niko na virusi vya UKIMWI, akawa amenikataa akasema kwa vile niko na UKIMWI, sasa akaambia watu wangu yeye na mimi tumeachana. Na akasema anangoja tu kunizika. Na nikaambia Mungu, kabla anizike Baba, nisamee dhambi za usherati. Na hakuna vile utagawanya watoto wangu kabla nikufe. Angalau wachukue kama nimekufa niko chini ya mchanga. Lakini kabla nikufe Baba, nisamee. Nikaenda kwa mkutano wa Mungu nikamuomba anisamee dhambi za usherati na aniponye UKIMWI. 12 ikaendelea, then ya kulikuwa na mkutano unakuja Kakamega Bukhungu Stadium. Tena nikafunga virako zangu na bado ninaomba kwa Anglican. Nikaenda kwa mkutano wa manabii wa kuwa Jehova, naongea na Mungu. Na nikamwomba kwamba ukiniponya Baba, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Nikaweka agano kati yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So manabii wakakuja uwanjani Saturday, wakaombea watu wakapona, walemavu wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, wakalaani mpaka UKIMWI. Then walipomaliza waende, ndio nikasikia tumbo langu linakata. Nikajua Mungu wa manabii anatenda kitu. So kufika Sunday asubuhi, wakasema, wakakuja kuombea viwete, wakatembea, vipofu wakaona, wakasema hata UKIMWI utakuwa kutoka familia zenu. Na mimi nikasema kwa vile tumbo lilikata jana, nikaenda kujisaidia, sijali nimepona, wacha niende kushuhudia. Nikufika kwa madaktari wamepanga foleni hapo, wanachukua yani testimonies. Wakaniambia, uko na shida gani? Nikamwambia nilikuwa na UKIMWI lakini usiku Mungu aliniponya. Wakaniambia hapana.
Ulijuaje Mungu amekuponya usiku?
Sio usiku nilikatwa na tumbo saa 9 nikaenda
Na watu wa UKIMWI na haraka.
nikaenda kutoa nikaendesha. So nikajua Mungu ametenda, maybe hizo virus zimetoka kwa mwili. Sasa hiyo Sunday hiyo nikaona nipeane my testimony, lakini daktari akaniambia hapa hatufanyi hivyo. Kwa vile manabii waliahidi kwamba watu walio na UKIMWI warudi katika madaktari zao penye walikuwa wanachukua madawa, waende wapimwe na Mungu atatuma Roho Mtakatifu atawatangulia. Mimi nikaenda Ramula. Kufika Ramula nikaambia Mungu nimeogopa, nitumie Roho Mtakatifu umesema, lakini umletee madaktari wa door to door. Mungu akaleta madaktari wa lango kwa lango. Ilikuwa mambo watu wa Nyanza walikuwa wanakufa na UKIMWI. Sasa walipokuja kwetu nikaambia Mungu, kumbuka uliahidi kwamba Roho Mtakatifu anatutangulia. Nataka kuona huyo Roho Mtakatifu. Waliponipima wakaniambia, Joyce, jitunze. Nikasema, woo! Asante Mungu. Nikauliza kwa nini nijitunze, kuna nini?
Wewe ulijua kujitunza ni nini?
Sasa ndio nikauliza, akaniambia unajua wewe una UKIMWI, laini yako imetoka moja. Sasa jitunze usipate UKIMWI. Nikasema hey, Mungu umetenda. Nilikuwa msherati. Na sasa niambiwa nifanye nini? Nijitunze. Tena tukarudi Ramula Health Center, nikapima ikakuwa HIV negative. Tukaenda Busia Alupe, HIV negative. Rift Valley Provincial, HIV negative. Wazungu